Manara, tunakwenda airport Ijumaa kuwapokea mashujaa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa pamoja nasi ama kwa familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa mjini siku hii ya leo ama usiku huu wa leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wakiwa katika ardhi ya ugenini katika jiji la Tunis kule nchini Tunisia wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya soka ya Club Africain kutokea huko nchini Tunisia. Sasa muda mfupi baada ya klabu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi huo muhimu ambao umewapeleka katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, msemaji ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara ametuma ujumbe mzito kupitia kauli yake hiyo ambayo nitakujuza hapa hapa nini ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara muda mfupi kutoka sasa. Lakini kabla ya kukujuza kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara, nikukumbushe tu ya kwamba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans muda mchache uliopita imefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuifunga ama baada ya kuibuka ama baada ya kuibamiza klabu ya soka ya African kule kutokea kule nchini Tunisia kwa bao 1-0, na hivyo katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika baada ya matokeo ya jumla ya ushindi wa bao 1-0 kufuatia matokeo ya mchezo wa kwanza ama matokeo ya suluhu katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Jumatano iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kufuatia mafanikio hayo makubwa ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, Haji Sunday Manara ambaye anatumikia kifungo cha kuto kujihusisha na football ama kabumbu ambacho alikipata kutokana na sakata lake na rais wa shirikisho la soka la Tanzania, ametoa kauli nzito na nitakujuza hapa kile ambacho amekizungumza. Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama mastaa wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na vibe kubwa kufuatia mafanikio hayo makubwa ambayo wameyapata huko nchini Tunisia, ambapo kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram wamekuwa wakishare vipande vya video fupi fupi pamoja na picha zikionyesha vibe kubwa la wachezaji wakishangilia ushindi huo muhimu walioupata katika mchezo huu wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya mtoano. Ikumbukwe kwamba Yanga haikuwa ikipewa nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo, hasa kutokana na matokeo ya suluhu katika mchezo wa kwanza uliopigwa Jumatano iliyopita, huku wengi wakidhani ya kwamba huenda Yanga wameumaliza mwendo na wameondoshwa katika michuano hiyo kabla ya Stephane Aziz Ki kushangaza umma wa Tanzania na walimwengu kwa ujumla kwa bao lake kali akitumia assist yake Fiston Kalala Mayele King Pele Mayele na kuiandikia Yanga bao pekee la ushindi la kuwaondosha klabu ya soka ya Africain kutokea kule nchini Tunisia. Sasa ni kujuze kile ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo ameandika alhamdulillah, niliandika baada ya mechi ya kwanza kwamba tutakwenda Ijumaa airport kuwapokea mashujaa. Anasema mliotubeza hususani nyie wachambuzi, hii ndiyo Yanga Afrika. Posti ambayo imetoka muda mchache uliopita, lakini ina takribani comments 2710 mpaka muda huu nikiwa ninaisoma, wengi wao wakiwa ni mashabiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambao wamefurahishwa sana na matokeo ya klabu yao siku hii ya leo. Wewe pia una nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini, nini unakifikiria kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara cha kwenda kuwapokea mashujaa wao ama klabu ya soka ya Yanga airport siku ya Ijumaa. Well deserved ama nini? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Kama bado haujawa mwanafamilia yetu, basi unaweza kubonyeza alama ya subscribe, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na moja kwa moja utakuwa mwanafamilia wa Spotika Online TV. Lakini kwa wakati huu endelea kushare na kulike contents mbalimbali ambazo zinaletwa kwako.